Mlivyotualika na tumeweza kuja kushiriki kwenye kipindi chenu cha Morning Magic, kwamba tuwaambie umma. Unajua umma wanaweza kukuta hawajui, wanaisikia tu VETA, hawajui VETA ni nini, VETA inafanya mambo gani. Sasa ni jukumu letu sisi VETA kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanajua VETA ni nini, inafanya shughuli gani, shughuli zinazotakiwa na haki ya mwananchi kuweza kuipata ndani ya VETA. Kwa cha kwanza tunafanya shughuli kama hizi za kuja kwenye vyombo vya habari na kuelimisha umma, lakini pia sasa hivi tunaenda pia kwenye maeneo mbalimbali. Tunapita kwenye mashule, kuanzia shule za msingi, za sekondari, kote huko tunapita kuwaambia umma kwamba ni nini kinachofanywa na VETA na majukumu gani tunatakiwa kufanya. Lakini pia hata ule ujuzi tunaotoa, vyote hivi tunawaeleza ujuzi tunaotoa ni wa aina gani na katika ngazi zipi, na mwisho wa siku sasa waweze na wenyewe kushiriki kupata ujuzi. Na kama ulivyosema, hii ni keki ya nchi, kila mmoja anataka kupata. Na ndio maana pia katika vyuo vyetu vya VETA hata ada zetu sisi, ada mwanafunzi anayekuja kusoma kwa mafunzo ya muda mrefu analipa ada kwa mwaka ni shilingi 60,000 ya Kitanzania ambayo anailipa. Lakini huyu ni yule anayesoma day, tunasema anaenda na kurudi. Lakini yule anayekaa boarding analipa 120,000 ambayo ni sawa sana shilingi 60,000 ya mafunzo, yani school fees, lakini 60,000 nyingine ni ada ya yeye, 60,000 ni ya kulala na kula hapo akiwa chuoni. Kwa hiyo ni fedha ambazo tunasema pia wananchi wanatakiwa ili walijue, na ndio maana tunasema jukumu moja la VETA ni kugharamia mafunzo ya ufundi stadi. Sasa katika kulifanya hili ni kwamba serikali inaleta fedha sasa kujazilizia kwa ajili ya kumwezesha huyo mwanafunzi. Hiki kiwango mwananchi anachokitoa cha shilingi 60,000 ni kidogo. Ukitaka kumfundisha mtu kwenye elimu hii ya ufundi stadi, gharama yake kwa mwaka unaweza kukuta ni zaidi ya 2,500,000. Kwa hiyo piga mahesabu katika 2,500,000, mwananchi anachangia shilingi 60,000. Alafu hizo gharama nyingine zote zinakuwa zimebebwa na serikali. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunalisema kwamba tunawapa umma uelewa na tunawafikishia taarifa ili wajue kuna hili. Lakini sambamba na hilo tumekuwa pia tukifanya miradi mbalimbali ambayo tunasema short course ambazo tunazitoa katika vyuo vyetu vya VETA ili wananchi pia tunawatangazia waweze kuzijua na kuweza pia kushiriki. Kwa hiyo katika ile kuzitoa hizi short course pia na zenyewe wakija wanapata uelewa zaidi na kujua kumbe nasoma hii short course ya mwezi mmoja, miwili, mitatu ambazo zinaenda mpaka nyingine maximum miezi 6. Wakifika kule anajua sasa pia kumbe jamani kuna masomo pia kuacha hii short course na uwezo wa kusoma na kujiunga kwenye masomo sasa yale ya muda mrefu ya miaka 2 na mpaka level ya 3. Kwa hiyo yote hii tunaifanya kwa ajili sasa ya kuupatia umma uelewa, lakini pia na kuhamasisha waweze kuelewa na kuutangazia katika maeneo mbalimbali ili waweze kujua fursa ambazo VETA tuko nazo na huduma tunazozitoa.